Mchezaji namba 8 kwa ubora duniani Rafael Nadal wa Hispania ametupwa nje katika michuano ya wazi ya tenis ya Marekani kwa seti 5 kwenye raundi ya tatu dhidi ya Fabio Fognini wa Italia anayeshika nafasi ya 32. Ni mara ya kwanza kwa mshindi wa mara mbili wa taji hilo kuongoza kwa seti mbili na kutolewa katika seti ya tatu, na ikiwa ni msimu mbaya zaidi ndani ya miaka 10 iliyopita kwa nyota huyu aliyeshinda mataji ya Grand Slam mara 14. Kushindwa kwa Nadal kumezidi kumwongezea machungu ya kurejesha hadhi yake baada ya mapema mwaka huu kushindwa katika hatua robo fainali ya michuano ya wazi ya Australia dhidi ya Tomas Berdych wa Czech na pia hatua ya nane bora ya michuano ya wazi ya Ufaransa dhidi ya mchezaji nambari 1 kwa ubora duniani Novak Djokovic wa Serbia. Nadal amesema kuwa inasikitisha kwa iliyotokea licha ya kujipanga kufanya vyema, lakini mambo yamekuwa kinyume na hana budi kukubaliana na hali ya mambo, ndivyo mchezo wa tenis ulivyo. Na mtendaji mkuu wa klabu ya Bayern Munich ya Ujerumani Karl-Heinz Rummenigge ameonya kuwa kwa usajili wa tsunami wa ligi kuu ya England na kama Bundesliga haitaweza kushindana kamwe kwa matumizi makubwa ya EPL. Mtendaji huyo amesema kuwa anataka haki ya matangazo ya Ujerumani kuongezwa thamani kama wanataka ushindani, kwa kuwa tayari ligi kuu ya England imevunja rekodi ya haki ya matangazo ya TV na kufikia paundi bilioni 5 na milioni 136 kwa miaka mitatu ijayo. Kwa maana hiyo, mkataba mpya wa EPL utaendelea kuteka soko la usajili wa tsunami na utakuwa wa kutisha zaidi baada ya kutumia milioni ya paundi takriban milioni 870 katika usajili wa majira ya kiangazi msimu huu, wakati ule wa Bundesliga ni wa paundi milioni 290. Haki ya matangazo ya Bundesliga ina thamani ya euro milioni 500 sawa na paundi milioni 365 kwa msimu. Hivyo Rummenigge anaomba angalau dili iongezwe, kwani wamezidiwa na Italia Serie A ambao usajili wake umetumia milioni 405 na La Liga ya Hispania paundi milioni 400.